Watu wanasema unampenda Rais Samia.
Simchukii Rais Samia.
Aha. Lakini ni kama ni kiongozi wa nchi anakukosha.
Simchukii Rais Samia.
Sawa. Sasa tukiwa tunaelekea kumaliza mazungumzo yetu, tunaenda kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika tarehe 9 Disemba. Ni miaka 60 ya mambo mengi, ni miongo 6 ambayo mambo mengi yametokea tangu tuondokane na ukoloni wa Uingereza. Unaitathmini vipi hii safari kama kiongozi wa kisiasa, hususan linapokuja suala la wananchi kuweza kujiamulia mambo yao wenyewe, ile wanasema self determination, kwa sababu ndicho kitu ambacho kilitupelekea tufanye maandamano, tuandike kwa ajili ya kupata uhuru. Unaitathmini vipi hii safari kwenye muktadha huo?
Kwanza ni dhahiri kwamba tulipata uhuru, tumemwondoa mkoloni, tunajitawala wenyewe, hata kama watawala wanaotutawala hatuwapendi, lakini tunajitawala wenyewe, na mifumo yetu ya demokrasia, pamoja na kwamba kinadharia inatupa uhuru wa kufanya mabadiliko ya viongozi, lakini kiuhalisia Tanzania bado haijaweza kufanikiwa kufika huko kama ambavyo wenzetu nchi zingine za Kiafrika wamefika. Zambia wamefika, Malawi wamefika, Kenya wamefika, lakini sisi ni kama ilivyo Namibia, ni kama ilivyo Zimbabwe, ni kama ilivyo Afrika ya Kusini, ni kama huwezi kusema kama ilivyo Uganda, kwa sababu Uganda mabadiliko yamekuwa ni ya mtutu wa bunduki, lakini bado safari yetu ya watu kuwa na uhuru, kwa sababu uhuru ni zaidi ya mtu mwenye ngozi kama yako kukuongoza. Uhuru ni pamoja na hali ya mtu unaweza ukasema mimi hawa siwataki, hawanipeleki nakotaka kama Mtanzania au kama Mtanganyika, na wabadilisha na waweka hawa. Hiyo hali bado hatujaweza kufikia. Na kwa hiyo unaweza kusema kama not yet uhuru. Lakini pili, kuna nchi ambazo tulikuwa nazo sawa wakati tunapata uhuru. South Korea tulikuwa nayo sawa. Actually tulikuwa na per capita income kubwa kuliko South Korea. Malaysia tulikuwa nao sawa. Singapore tulikuwa nao sawa. Leo wenzetu wamepiga hatua kubwa sana. Sisi tuko, kuna watu ambao ndani ya Tanzania wako vile vile uhuru siku 1961 ilivyokuwa.
What happened?
Kwa sababu hatujaweza kutumia uhuru wetu kuleta maendeleo ya taifa letu. Na mara nyingi ukisikia watu wanaeleza mafanikio ya uhuru, watakuelezea zaidi ujenzi wa nchi, sio ujenzi wa taifa. Ujenzi wa nchi ndio mabarabara, ndio madaraja, majengo na kadhalika. Ujenzi wa taifa ni kulifanya taifa liwe ni lililostaarabika, taifa ambalo lina wananchi ambao wameelimika na wanatumia elimu yao kukabili mazingira yao, kufanya taifa lao liwe na maendeleo zaidi. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba ujenzi wa taifa ni soft skill, yani software, na ujenzi wa nchi ni hardware. Nadhani na sijui, labda wanasayansi watafiti wanaweza wakalitafiti hili. Labda sisi ni wapenzi wa vitu vinavyoshikika zaidi kuliko vitu visivyoshikika. Yaani wapenzi wa hardware, uone daraja ulishike, uone barabara uishike, na sio wapenzi wa vitu ambavyo huwezi kuvishika. Taifa ambalo limeelimika hushiki, utasema tu lakini hushiki.
Na taifa ambalo limeelimika hata baadhi ya vitu vya kishenzi shenzi huwezi kuviona. Sasa ukitazama maendeleo ya wenzetu na sisi, unabaki unajiuliza nini kimetokea, sio kwa Tanzania tu, kwa Afrika. Ni tatizo la uongozi, kwa sababu mimi naamini kwamba the levels of poverty ambayo ipo kwenye nchi zetu ni chaguo la viongozi, sio laana ya Mungu au Mungu amependa, ni tumechagua kuwa maskini, kwa sababu wenzetu ambao hawakuchagua wamepiga hatua na hamna rocket science. Ukitazama Singapore, change yao ni through trading, na sisi au hata Zanzibar wana nafasi kubwa zaidi ya kufanikiwa na hiyo trading kuliko hiyo Singapore yenyewe, kwa sababu they did not have a hinterland. We have the hinterland. We have the whole Great Lakes ambazo wangeweza kutumia jiografia yetu kwa ajili ya mafanikio yao. Ukiangalia Malaysia ni kilimo, kilimo chenyewe cha mawese, mawese yenyewe mbegu wamezichukua Tanzania 1960s. Today Malaysia wako mbali sana. Kwa nini sisi hicho kilimo hakijatuinua? Wao hata korosho hawana, sisi tuna korosho. Hawana chai, sisi tuna chai. Hawana kahawa, sisi tuna kahawa. Hawana pamba, sisi tuna pamba. Kwa hiyo tunacho walicho nacho na zaidi ya mara nne ambavyo sisi tunavyo hawana. Sasa ni nini hasa ambacho kimetokea? To me it's leadership. It is leadership. Na what kind of leadership we want? Ni kitu ambacho bado Watanzania hatujaweza, na the way hali ilivyo inawezekana tukawa hivi hivi even the next 60 years. Yeah. So yeah, it's mind boggling.
Yeah, tumalizie. Nini kimekwamisha mkutano wenu wa haki na amani ambao TCD, Kituo cha Demokrasia Tanzania, ambacho nyinyi ACT mnakiongoza kwa sasa, na mlitangaza huu mkutano ungefanyika Oktoba, Oktoba kapita, Novemba inaisha hiyo.
Yeah. Haukufanyika, yeah.
Nini kimekwamisha?
Wala hata Novemba hautafanyika wala Disemba hautafanyika. The likelihood utafanyika labda Januari.
Wow.
Labda. Kwa sababu mara baada ya sisi kutangaza mkutano, msajili wa vyama alitangaza mkutano wake na zikagongana tarehe. Baadaye tukaona kwamba tumpishe, busara inataka tumpishe afanye wake, sisi tu organize wetu baadaye. Akashindwa kufanya wake. Sasa juhudi zetu za kufanya, unajua TCD ni chombo kinachoongozwa kwa mwafaka, ni consensus. Yaani mwenyekiti wa TCD hana executive decisions. Mwenyekiti wa TCD anatekeleza maamuzi ya kikao cha summit ya TCD ambayo kina vyama vyote vya TCD, CCM, Chadema, TL, nini, NCCR Mageuzi na CUF na CCACT Wazalendo. Lakini kitu ambacho kama TCD tuliamua tufanye kwanza ni tukamilishe michakato ya ndani ya mabadiliko ya TCD. Unafahamu kwamba tuna recruit a new CEO na tunatengeneza mpango mkakati. Tulikuwa tuna conduct special audit ya fedha za TCD ili mkurugenzi mtendaji mpya aweze kukuta kila kitu kiko mezani, aweze kuanza kufanya kazi bila kuanza sasa kuangalia nini kilitokea wapi. Na tukaona kwamba pia tumpe nafasi msajili kujaribu kufanya anachokifanya, kwa sababu hatutaki kushindana. Sisi tunaona kama TCD sio competitor wa baraza la vyama, bali ni complementary, ina complement kazi ambazo msajili anapaswa kuzifanya ili kuhakikisha kwamba tuna demokrasia. Na TCD Ajenda za viongozi ni nyepesi sana. Turudi kwenye path ya demokrasia. Vyama vifanye shughuli zao za kisiasa bila bugudha. Viongozi wa kisiasa ambao wana kesi za kubambikiwa ziondolewe mahakamani ili viongozi waweze kukaa na kuzungumza. Tuende mezani. Ajenda zetu ni hizo tu. Turudi mezani. TCD ni chombo cha dialogue, ni chombo cha majadiliano, na naamini kwamba mara baada ya kuwa labda shughuli za msajili wa vyama zimekamilika, tutaweza kuendelea na shughuli zetu. Na nazungumza na wenzangu mara kwa mara, tunaendelea na hivi leo tunapozungumza, wao wanaitwa kamati ya ufundi ya TCD wako Dodoma kwa kazi ambayo wanaifanya. Kwa shughuli bado zinaendelea, lakini tumeona kwamba mkutano huu ili uwe na maana ni lazima uwe ni mkutano ambao kweli utaleta watu pamoja ili tuweze kurudi kwenye njia ya demokrasia ambayo ndio njia sahihi ya kuweza kufanya.
Brother Zitto, mimi nakushukuru sana.
Umeacha swali moja uliniambia utaniuliza, kwa nini nimeondoa reply option kwenye
Tumalizie na hilo. Tumalizie na hilo.
nakukumbusha maswali bwana.
Ndio nimesahau, mambo ni mengi unajua. Okay.
Lakini kama unaliona halina maana tunaweza.
Ni swali muhimu sana.
Kwa nini ni muhimu?
Ni swali, wewe ni kiongozi wa kisiasa na si kiongozi wa kisiasa tu, eh? Umewahi kuwa mbunge kabisa, kuwa mwakilishi wa wananchi, na tunafahamu ni moja kati ya viongozi wachache ambao mnatambua namna mitandao ya kijamii inavyoweza kuwasogeza karibu wananchi na viongozi wao, iwe ni kwenye uwasilishaji wa malalamiko na hata uwajibishwaji muda mwingine. Sasa kwa siku za hivi karibuni nime notice kitu ambacho kipo kwenye machapisho yako unaweka kwenye mtandao wa Twitter kwamba una limit watu wanaoruhusiwa kujibu kwenye posti zako wawe ni wale ambao wewe unawafollow tu au unawafuatilia. Hii hatua ilichochewa na kitu gani?
Kwanza huwa unafahamu mimi niko nashiriki sana kwenye mitandao ya kijamii kama Twitter toka nimeingia zaidi ya miaka 10 sasa, kutoa taarifa. Zingine ni taarifa ambazo ni hazipo kwenye public domain. Whether wakati niko bungeni au niko nje ya bunge. Lakini pili, nimekuwa nikitumia pia kupata mawazo ya watu, kuona nchi nafikiri nini angalau ndani ya hiyo hilo kundi la watu ambao wako Twitter, ambao nadhani unafahamu kwamba active Twitter users Tanzania ni around 500,000. Lakini ni sample ya kutosha ya kuweza kuona namna gani ambavyo nchi inakwenda na kadhalika.
Inaendeshwa.
Na si tu nimekuwa ni mtu ambaye nina post vitu vyangu, lakini pili na engage kwenye vitu vya watu wengine. Nina support campaign za watu wengine. Ninatoa maoni hata kama ni kwenye post za kawaida za michezo na burudani na kadhalika, kama yani bila tatizo lolote. Lakini pia ni vizuri watu kufahamu kama mimi ni mwanadamu, licha ya kuwa mimi ni kiongozi, mimi ni mwanadamu. Kuna nyakati ambazo unaona kwamba exposure kwenye social media inakuwa abused na inakuwa abused makusudi. Sasa una choice ya uondoke kama alivyofanya Rais Kenyatta au ubaki with limits. Na mimi sioni kama kuondoka ni uamuzi sahihi. Nina watu 1,400,000 ambao wananifuata. Nadhani ndio mwanasiasa ninayefuatwa na watu wengi zaidi, mwanasiasa ambaye bado yupo
I think so.
kuliko mwanasiasa mwingine yoyote. Sina hakika, sijatazama Takwimu. Lakini last time nadhani ilikuwa ni baada ya Rais Kikwete, mimi ndio nilikuwa nafuata kwa idadi ya watu ambao wananifuata. Kwa hiyo nikisema niondoke, najiona kwamba siwatendei haki hawa ambao wananifuata, na wamenifuata kwa sababu mbali mbali. Yeah. Na sasa unafanyaje? Kwamba unajua ukiachia wazi kuna watu watakuja watakutukana tu, watakukebehi hata kwa vitu ambavyo havina msingi. Yes, unaweza ukavumilia, lakini kuna mambo ambayo huwezi kuvumilia.
Si unaweza ukaacha usisome.
Tatizo langu mimi ni kwamba napenda kusoma. Hata ukijaribu kutosoma, kuna nyakati unaamua kabisa unasoma na unakuwa really really stressed. So Zitto as a human being amelimit watu ambao wanaweza kujibu tweets zake.
Kwa nini unadhani huu ni uamuzi sahihi?
Naamini kwamba unanipa amani, na sio kwa kila tweet nafanya hivyo. Kuna tweets ambazo naziachia, kuna tweets ambazo anyone can reply, kuna tweets ambazo nina limit, only the people who I follow can reply, na kuna tweets ambazo only the people I mention can reply. Hizi ni option ambazo ziko kwenye Twitter, nazitumia, zinanipa amani. Ni nadhani Khalifa utafurahi kuengage na kiongozi ambaye ana amani kuliko kiongozi ambaye yuko stressed. Na nafahamu watu ambao wameathiriwa sana kisaikolojia na namna ambavyo mitandao ya kijamii inavyo wajibu, na sio jambo la ajabu. Kuna watu ambao wana block watu, wanaamua kublock watu kwamba sitaki huyu mtu nione anacho kiandika na block. Nimekuwa najaribu hivyo, lakini najisikia vibaya mimi kublock watu. Kwa kuna watu ambao nimewablock, nimeenda ku unblock mwenyewe tu, sababu I don't feel okay kwamba I'm being followed na 1.4 million people. Sio kwamba watu wote hawa wananipenda, they just want to see what I write na nini.
Absolutely, absolutely.
Na so
Matusi labda pengine kwa sababu kama ulivyosema unakuwa unasoma na mpaka kuja ukafikia hatua ya kuchukua uamuzi wa kulimit, labda yanakuwa motivated na nini? Labda kuna kitu particular.
mimi I don't know. Hiyo ni jambo la kuuliza wanaotukana, lakini wewe unajua kwamba na mimi bahati nzuri ni mzoefu kwenye social media na si hangaishwi sana na matusi, kwa sababu mimi nishatukanwa sana sana, na sidhani kama kuna mwanasiasa nchi hii ambaye amewahi kutukanwa kama mimi, na I soldier on. Na sometimes unatukanwa na watu ambao unawaheshimu, unajua they have different opinion, let them have a different opinion. Na lakini kuna nyakati unaona kabisa kwamba there is a mission here, na why should I give people the route to their mission? So you stop it.
Mission 2.
I don't know, lakini it is obvious, unaona kabisa kwamba hapa this is a targeted attack, na the best way, na ndio maana Twitter wameweka hizo options, sababu pia ni muhimu kufahamu kwamba that is my private space.
Okay, I'm very much interested kujua what are you being targeted for, au maybe kwa sababu na mimi pia niko Twitter naona, au ni madai kwamba wewe ni kibaraka wa Chama cha Mapinduzi.
Hayo ni madai ambayo nimekuwa nikipewa kwa muda mrefu sana na wala hayanisumbui kwa sababu ni madai ambayo hayana msingi wowote, ni rhetorics ambazo watu wanazitoa na sio kitu ambacho kinanisumbua kabisa, kwa sababu kwanza si kweli na rekodi yangu ya kazi is obvious, obvious, lakini na watu wanaiona, wala sihitaji kujisema on that. Lakini pili, ni kawaida mwanasiasa kupewa majina, ni kawaida eh? Kwa hiyo sio jambo ambalo linaweza likanisumbua hata kidogo, lakini nimedhani kwa my peace of mind nimeamua kwamba nita limit, na kuna nyakati watu watakuwa na uhuru wa comment wanavyotaka, kwenye kitu ambacho nimekiandika.
Okay.
Kuna nyakati tataka kwamba hiki kisio commented na mtu yoyote, nataka tu nimeandike mawazo yangu basi, watu wasome. Anayependa kusoma asome, asiyependa kusoma asome. Lakini pia watu wana uhuru pia wa ku block wasione nachoandika, sababu pia simlazimishi mtu kusoma ninachoandika au mtu kuja kujibu ninachokitaka. Lakini mimi nawajibu watu, na engage na watu, na tania watu, na cheka na watu, na mtu ambaye anadhani kwamba hahitaji anaweza kunilimit nisifanye.
Umesema haya madai hayana msingi wowote, lakini unadhani yanaweza yakawa yamepunguza kwa kiwango chochote ushawishi ulionao kwenye jamii labda na kwenye siasa zetu za nchi?
How do I know? Jana tu jambo ambalo nilipigania sana limefanywa. Kwa hiyo maanake ushawishi kwenye siasa ni pale ambapo vitu ambavyo umekuwa ukivisimamia, wale wenye uwezo wa kuvifanya either in the government au outside the government wanavifanya. Mimi naamini ushawishi wangu kisiasa sasa hivi ni mkubwa zaidi kuliko wakati wowote ule.
Why do you think so?
Nachosema kinasikilizwa na ninaona kinafanyiwa kazi na I think nina ushawishi mkubwa zaidi. Na don't forget, naongoza chama cha siasa ambacho upande wa pili wa muungano kiko sehemu ya serikali.
Yeah, that's one. But are you concerned kwamba kwa mfano kwenye Twitter with followers zaidi ya milioni 1, lakini unaweza ukapost tweet within 1 hour ina likes 660, to retweets 10.
I don't
Do you consider that as a measure ya influence yako?
no, no, no. Go to Twitter activity. Look at the statistics. How many people read the tweet? How many people engage with the tweet? Yes. Kwa hiyo kuna watu ambao wanadhani utapima influence yako Twitter kwa kuangalia likes and retweets. No.
Yeah.
Unapima kwa kuangalia the numbers, the statistics.
Okay.
Go to Twitter activity now. This should be a lesson to many.
Yeah.
Go to your tweet, angalia activity ambayo unaweza kuiona wewe tu. Look the numbers.
Lakini do you think kwamba watu wanakuangalia sasa hivi kama walivyokuangalia miaka ya zamani, Zitto yule wakati wa ujana wako?
I don't know, and I don't think kwamba ni it is my business. It's none of my business.
Okay.
So long as I believe what I am doing is right. The day nikidoubt myself kwamba ninachokifanya si sahihi, that is the day ambayo nitaanza kusema, "Ah, I have to change the course." Lakini so long as unachokifanya ni sahihi, na mimi I have this belief kwamba there is time, there is time a leader must emerge, na anaweza akarushiwa kila aina ya mawe, na ndio maana kuna kitu wanapenda kusema mara kwa mara, usipoongoza utaongozwa.
Utaongozwa.
A leader must lead, must come out of the crowd. Na kuna nyakati ambayo you come out of the crowd, the crowd don't know. So and mara nyingi sana kuna nyakati nimefanya makosa na kuna nyakati nimepatia, na you learn through that process. Kwa hiyo kuondoa kwangu watu kureply hakuna mahusiano yoyote na ni namna gani watu wananitazama, but rather kuna mahusiano na my own.
Mental health, afya ya akili, utulivu.
Yeah,
But yeah.
that's the most important thing.
Brother Zitto, mimi nakushukuru sana. Tumeongea kwa muda mrefu sana, na mimi kusema kweli nakushukuru sana kwa muda wako, kutenga muda siku hii ya leo. Nafahamu ulikuwa na shughuli za kichama Mbagala, lakini bado ukaamua kutenga muda huu, muda muhimu ambao ungeutumia kukaa na familia yako, lakini ukatukubalia tuje nyumbani kwako kwa Ajili ya kufanya haya mazungumzo. Kusema kweli, mimi na kutoka ndani ya moyo wangu kabisa nakushukuru sana na nimenufaika sana na kila kitu ambacho umekizungumza hapa. Unajua mimi bado ni kijana mdogo na nimekuwa nikikufuatilia na nimekuwa nikijifunza mengi sana kutoka kwako. So nakushukuru sana sana kwa muda wako na tunakutakia kila la heri kwenye harakati zako za kisiasa na maisha yako binafsi ya kifamilia na ya kiharakati zingine. Mtazamaji wa The Chanzo, mpaka hapa tutakuwa tunahitimisha mazungumzo yetu na ndugu Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi wa kisiasa, wa kijamii, mpigania mabadiliko na kiongozi wa chama cha ACT-Wazalendo, chama cha upinzani lakini chama mshirika pia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kule Zanzibar. Mimi ni Halifa Saidi, nilikuwa na kuendeshea mazungumzo haya kutoka Masaki nyumbani kwa ndugu Zitto Zuberi Kabwe, na kwa niaba ya wote walioshiriki katika kuandaa mazungumzo haya, ndugu zetu waliopo nyuma kamera, Shafii Hamisi kamera wetu, kameraman wetu Bwana Joel Ntile, mwelekezaji pale, tunawashukuru sana na mpaka muda mwingine, kwaherini sana.